Mwaka kwa sababu akili na maarifa yetu yatahesabu siku 365. Hizi ni siku za uchaguzi. Tupo kwenye uchaguzi mkuu. Chama kimeshatangaza ratiba ya uchukuaji wa fomu za ubunge, udiwani na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshatoa kalenda lini tutaanza kampeni, lini utakuwa na uchukuaji na urejeshaji wa fomu za udiwani na za ubunge. Ni hatari sana sisi chama tunapokuwa katika eneo la kudhani bado kampeni, la kudhani bado uchaguzi. Uchaguzi ni hatua, ni mtiririko wa matukio kadhaa yanayojumuishwa na kampeni na kuhitimishwa na upigaji kura na utangazaji wa matokeo. Sasa kwa takriban miaka 5 ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, ufanyaji wa siasa, hali ya siasa na matukio ya kisiasa yaliyotokea yamewafanya watu wengi kukata tamaa na kujenga hofu kubwa kweli kweli. Watu wanaogopa si kwa bahati mbaya. Watu wanahofu si kwa bahati mbaya. Nyinyi mmepatwa hofu au mmeogopa kutokana na matukio ambayo hayakuzoeleka katika jamii na uso wa Watanzania kutokea. Hatukuwahi kuona au kuzoea kuyaona matukio ya Watanzania wakipigwa risasi, ya Watanzania wakiuawa, ya Watanzania wakitekwa na kupotezwa, ya Watanzania wakifungwa bila kujali kwa haki zao za msingi za kidemokrasia. Kuna matukio hapa yaliyotokea yakawafanya watu mmoja mmoja kutafakari, kama Mbowe anafanywa hivi, mie nani? Kama Lissu yanamkuta haya, mie nani? Kama wakina Halima Mdee anawakuta haya, mie nani? Sasa Watanzania kwa ujumla wetu, mapambano ya haki, maendeleo, demokrasia na ustawi wa taifa letu tukayaacha mikononi mwa wapambanaji wachache, tukajiona sisi hatuhusiki na mapambano haya, tukajitenga. Sasa kazi ya kusema ikawa ni kazi ya watu wachache, kazi ya kupiga kelele ikawa ni kazi ya watu wachache. Wengi tukajitoa kwa hofu kubwa iliyotawala katika vifua vyetu. Na jambo hili lilikuwa ni kazi nalo kulifanyia kazi, ilikuwa sio shughuli ndogo. Zipo sehemu tulifika tukazunguka kuzungumza na Watanzania wenzetu, kwa sababu ya kuvaa t-shirt za Chadema walitukimbia. Unazungumza na Chadema wewe? Mwenzangu, kwa makini, kwa makini. Uongo kweli? Kwa hiyo Chadema ndo tukaonekana sisi ndio wakubeba huo msalaba, ndio wakubeba hayo madhila, ndio wakuumia na kuumizwa, ndio wakufungwa na kutekwa, ndio wakupigwa risasi na kupotezwa katika uso wa Tanzania. Lakini wapambanaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawakuwahi kusimama, hawakuwahi kupiga magoti, walikwenda mbele siku zote. Ni faraja kuwaona kwenye ukumbi huu wakazi wa Bagamoyo, wapambanaji wenzetu, wanachama na viongozi wa chama chetu Bagamoyo. Hii ni dalili tosha aliyofanya Magufuli na utawala wake, wakati wao umefika mwisho. Sasa wamejiandaa.
Za kwao, sio za kwetu. Sasa hizi imani zao hizi, wapo wapambanaji wengine zimewakatisha tamaa, wakaamua kujipeleka kujiuza wenyewe, wakaamua kuacha siasa, wakapandisha hofu iliyopitiliza, wakapoteana. Wapo. Si mnasikia huyu leo kajiuza kule, yule kajiuza kule, akiaminishwa kwamba atapewa ubunge, atapewa udiwani. Kwani ulizaliwa na ubunge wewe? Kuna mtu alizaliwa na ubunge huko? Kuna mtu kazaliwa na udiwani huko? Si tunakuta ni mamlaka tunapewa na Watanzania kwa ajili ya kuwatumikia. Wasikupokupa Watanzania unaumia nini? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo wameaminisha watu na wajinga wakakubali imani hiyo. Huu ni uchaguzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 95, mwaka 2000, mwaka 2005, mwaka 2010, mwaka 2015 hakijawahi kushinda kata au jimbo kwa kupewa ushindi kwenye sahani. Kote tulipambana. Haya ni jambo gani jipya la ajabu la 2020 linalotufanya tuogope kupambana? Lipi jipya la ajabu? Risasi sio mwanzo kupigwa. Alipigwa Mwangosi bomu Iringa, tukashinda Iringa mjini na Msigwa. Wameumizwa vijana 9 Mbeya mjini, Sugu akatangazwa kuwa mbunge. Jamani, leo jambo gani jipya watakalolifanya hapa katikati la kutufanya tupoteane na tuwe na hofu? Magufuli ameshindwa kuiendesha Tanzania. Magufuli ameshindwa kuleta matumaini kwa Watanzania. Magufuli maendeleo yamemshinda, na nitawaeleza. Mwalimu Nyerere mara kadhaa alikaririwa akisema maendeleo ya watu, maendeleo, tafsiri ya neno maendeleo ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Tafsiri sahihi ya maendeleo ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Baba, usifiki una maendeleo kwa kuwa na ghorofa, watoto wanakondeana kwa kukosa kula na kuvaa. Usifiwi hivyo. Sasa nitawauliza, Magufuli amenunua ndege zaidi ya 8, anajisifu kuna nyingine 4 zinakuja, zaidi ya trilioni 1 ametumia kwa ajili ya manunuzi ya ndege. Na sisi Bagamoyo ni watu ambao hata kama tunatokea kwenye kata kidogo ziko pembezoni, tunakaririwa kaririwa kidogo kuwa ni watu wa mjini mjini. Maana tukizungumza watu wanaweza kusema tunazungumzia porini. Sisi ndio wa mjini mjini. Tusiulizane hao wa Kibindu huko, watu wa Mbweha huko tusiwaulize. Sisi wa Bagamoyo sisi tunakaririwa kaririwa, au watu wanatuonaona wa mjini. Wapo watu hapa Bagamoyo, au 98% ya watu wa Bagamoyo hampandi ndege, hamjawahi kupanda ndege, na sio ndoto yenu kupanda ndege. Haijakuwa safari ya Makurunge kwenda Dar es Salaam kwa ndege, haijawahi kuwa. Sio ndoto yetu, sio ndoto ya Watanzania. Trilioni 1 unapoitumia kwa ajili ya manunuzi ya ndege kwa Mtanzania ambaye hajawahi kukalia siti ya ndege iliyopaki ama siti ya ndege mbovu, hajawahi kuota kupanda ndege, huwezi kusema hayo ni maendeleo. Kamwe sio maendeleo. Na siku bodaboda zikifeli tunazalilika. No hate, no fear. Sasa wanatuaminisha ndege ni maendeleo.
Utalikuta mtaani kwako ndala ya kushoto na ya kulia hazifanani rangi, alafu linasema CCM mbele kwa mbele, CCM vipi? Maisha yake dhofu hali, ndala zake hazifanani rangi. Katikati ya ndala ya kushoto iliyokuwa ya kijani imetoboka, ina duara, alafu inakwambia Magufuli, Magufuli tutakwenda naye. Mnakwenda naye wapi? Kitandani kwako? No hate, no fear, no fear, no hate. Sasa tunaijua thamani ya maendeleo yetu, tunaijua haki yetu, tunaijua demokrasia yetu, na ndiyo maana tunakwenda kwenye huu uchaguzi.